Halo, shalom shalom, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha kwanza cha Mbegu Njema, sauti ya afya nyumbani kwako. Naitwa Nabii Richard, nitakayekuwa nakuletea vipindi vyetu kila siku saa 12 hii asubuhi mpaka saa 1 kamili, Mungu akitupa kibali. Kipindi chetu kitakuwa cha takriban dakika 10 hadi 15 hivi. Roho wa Mungu amenipa neema nizungumze nawe kila siku asubuhi ili uweze kupata neno, na kipindi chetu kitaitwa Mbegu Njema, sauti ya afya nyumbani mwako. Leo kwa sababu ni mara ya kwanza tunakutana katika kipindi chetu cha Mbegu Njema, ninaomba sana nizungumze nawe asubuhi ya leo kwa neno moja linalohusiana na tabia. Tabia ni kitu ambacho kila mwanadamu amekuwa nacho. Kila mwanadamu amekuwa na tabia ya kwake. Wengine wamekuwa wana tabia ambazo zinajidhihirisha, yani zinajionyesha kwa watu wengine, na wengine wamekuwa wana tabia za ndani, yani haionyeshi kwa watu kwamba ana tabia fulani, lakini ni kitu ambacho kimekuwemo ndani mwake. Nataka kukuambia kwamba tabia ni kitu kinachoweza kikasababisha kwa namna moja ama nyingine wewe kuweza kukosa baraka za Mungu. Lakini asubuhi ya leo nataka mimi na wewe tuombe kwa ajili ya tabia yako. Mungu aijenge tabia yako. Mungu aibadilishe tabia yako ili iwe tabia ya kiungu. Tukiangalia kutoka kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Petro mlango ule wa kwanza mstari wa 4. Ukiangalia kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Petro mlango wa kwanza mstari wa 4, Biblia inasema hivi: tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Amen. Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Look at now. Biblia inasema hivi: tena kwa hayo tumekirimiwa ahadi kubwa mno na za thamani. Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno tena za thamani. Lakini kitu gani kinasababisha hizi ahadi za Mungu kwetu zisitimie? Biblia inasema hivi, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa hiyo unapokuwa mshirika wa tabia ya uungu, unapokea mambo mema makubwa na ya thamani ambayo Mungu amekukirimia. Wako watu wengi wanaishi kwa tabia ya kuiga, unaiga mtu mwingine. Fahamu ya kwamba wewe unapokuwa na tabia ya kuiga, wewe kila kitu unachofanya wewe lazima ufanye kwa sababu fulani amefanya. Yaani unaangalia fulani amefanya nini, alafu unaiga kile ambacho fulani amefanya. Fahamu ya kwamba unapokuwa na tabia ya kuiga mtu mwingine amefanya nini, wewe unafunga baraka zako. Baraka haziji kwa sababu umeiga kwa fulani. Mungu hawezi kukuachilia wewe, hawezi kukupatia wewe labda neema ama baraka ya gari wakati wewe unatamani ununue RAV4 kama ya fulani. Sio, unanielewa ninachosema? Kwa hiyo tabia zetu zimekuwa zinasababisha mara nyingi tunakosa neema na tunakosa baraka kutoka kwa Mungu kwa sababu tumekuwa watu wa tabia ya kuiga. Sasa neno linasema hivi, ili uweze kukirimiwa hizo baraka zilizo kubwa, ili uweze kukirimiwa hizo baraka, Mungu anachotaka ni wewe uwe na tabia ya uungu. Ukishakuwa na tabia ya kuiga, huwezi kupata zile baraka za Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuachilia baraka mahali ambapo wewe umeiga. Hiyo sio baraka ya Mungu tena, ila unatembea kwa sababu ya baraka za fulani. Asubuhi ya leo napenda sana ndugu yangu uombe kwa ajili ya tabia yako. Wewe angalia una tabia gani. Inawezekana ukawa na tabia ya usengenyaji, inawezekana ukawa na tabia ya wizi, inawezekana ukawa na tabia ya maneno mengi, inawezekana ukawa na tabia ya uongo, lakini pia nimesema tabia ya kuiga. Yaani huwezi kufanya kitu kwako wewe chenye baraka mpaka uone fulani amefanya na wewe ndio unafanya. Tabia hizi zimekuwa zinasababisha tunamkosa Mungu, tunakosa baraka za Mungu na tunakosa kubarikiwa kwa sababu tu hatumuombi Mungu aachilie ile neema kubwa na ya thamani ambayo yeye ametukirimia. Isipokuwa tumekuwa tunaishi kwa kuangalia wengine wanafanya nini. Tumekuwa watu wa tabia za kuiga watu wengine. Lakini zaidi hayo ni kwamba tabia zetu zimekuwa zinatugombanisha na watu. Mungu anaweza akataka kukubariki wewe, lakini kwa sababu wewe tabia yako ni ya uchonganishi, wewe unamchonganisha, usipochonganisha watu huoni amani. Unamchonganisha fulani, unamchonganisha fulani. Umetoka hapa na maneno yako ya uongo, umeenda kuyasema kwa fulani. Umekuwa mbea sana wewe, ni kuzusha maneno kila siku. Fahamu ya kwamba Mungu anapotaka kuachilia jambo lenye baraka kwako, Na akagundua kwamba tabia yako sio ya uungu, unafunga baraka zako. Mungu hawezi kumpa ndoa njema mtu ambaye tabia yake yeye ni ya kuvuruga, kuchonganisha ndoa za watu, kusema maneno ya uongo kwenye ndoa za watu ili kufarakanisha watu. Mungu hawezi kuachilia hiyo baraka. Ninaomba neno hili ambalo Mungu anasema nawe asubuhi ya leo likawe mbegu njema asubuhi hii. Na kama neno hili likiwa mbegu njema, nenda ukarekebishe tabia yako ili ile baraka kubwa tena ya thamani ambayo Mungu amekukirimia wewe uweze kuipata. Lakini utaipata hiyo neema ikiwa tu umekuwa na tabia ya kiungu. Na tabia ya kiungu sio ya uchonganishi. Tabia ya Mungu ni ya amani. Tabia ya Mungu ni ya upendo. Tabia ya Mungu ni ya kufadhili. Tabia ya Mungu ni ya utu wema. Tabia ya Mungu ni ya upendo. Tabia ya Mungu ni ya kukirimu wengine. Kwa hiyo unapokuwa una tabia ya kiungu, basi neno hili litakuhusu kwamba utapokea ahadi kubwa mno na tena za thamani ambazo Mungu ameziachilia kwako. Asubuhi ya leo naomba nikubariki kwa neno hili, lifanyike kuwa mbegu njema nyumbani kwako. Na kila anayejua ya kwamba tabia aliyonayo sio tabia ya kiungu, kwa sababu tabia za kimungu zinajulikana. Amani ya Kristo iamue ndani ya moyo wako kukuambia kwa habari ya ipi ni tabia ya kimungu na ipi sio tabia ya kimungu. Ukishaona unafanya vitu kwa tabia ambayo sio ya kimungu, basi achana nayo ili upokee ahadi kubwa na tena za thamani. Ninajua asubuhi ya leo Mungu ameamka na wewe, na wewe umeamka na Bwana. Naomba uendelee salama siku ya leo, ushinde salama. Mungu aibariki asubuhi yako hii, na Mungu akafanyike baraka katika kila nia njema ulionayo. Mungu akakufanye uwe baraka katika kila tabia njema ulionayo. Na kama unaona kwamba una tabia isiyostahili, basi ni vema ukaiondoa hiyo tabia yako ili uweze kupata ahadi kubwa na za thamani kutoka kwa Bwana. Nikutakie asubuhi njema, nikutakie neema, nikutakie baraka. Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu uliye hai. Asante kwa sababu ya neema ya kutuamsha salama asubuhi ya leo. Ninalibariki jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu wangu kamjalie mtoto wako huyo asubuhi ya leo, pandikiza tabia ya kiungu ndani yake. Weka neema ya kuwa na tabia njema ili akapokee baraka zilizo kubwa na tena za thamani ambazo Mungu umewakirimia wale wote wenye tabia za kiungu. Ninaomba Mungu, yeyote ambaye hana tabia yako, yeyote aliye na tabia mbaya, tabia isiyostahili, tabia isiyofaa, Roho Mtakatifu, naomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo uende ukang'oe na kuharibu, kubomoa, vunja na kutia moto hiyo tabia. Mjenge awe na tabia ya kiungu ili akapokee baraka kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa Nabii Richard Godwin kutoka huduma ya Jehovah Mercy Ministry. Karibu katika kipindi chetu cha Mbegu Njema, Sauti ya Afya Nyumbani Mwako, kipindi ambacho kitakujia kila siku asubuhi kuanzia saa 12 kamili za asubuhi. Kwa wewe ambaye bado haujajiunga na masomo yetu haya, tafadhali tuma ujumbe kwenye namba za simu ambazo unaziona kwenye skrini yako. Tuma ujumbe kwenye namba hizo na wewe utaunganishwa moja kwa moja katika magrupu yetu ambayo kila siku tunaamshana kwa neno la Mungu kila siku asubuhi. Nikutakie kila la heri. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Ninaibariki siku yako ya leo. Mungu akubariki. Amen.